Zamani mpaka sekta hizo zikutane, mpaka mwanasheria mkuu awe na nafasi ndio aseme basi tukutane siku fulani tukae tuuangalie mkataba. Lakini sasa ni kupitia mitandao, wataalamu watakuwa wanajibishana na mkataba utakamilika kwa haraka. Lakini nimeambiwa mtandao huu pia utafuatilia ugawaji wa kazi ndani ya sekta hii, kazi za mawakili, nani anafanya nini, kwa muda gani. Mtandao huu utasema. Mtandao huu utafanya kazi sawa na mtandao wa mahakama unavyofanya kazi. Nafurahi sana nikimsikia jaji mkuu anasema mtandao wake unavyofanya kazi, lakini pia mwanasheria mkuu anakuambia kesi ngapi kwa leo zipo, majaji wangapi wako sasa hivi wanahukumu kesi, kesi gani inahukumiwa mahakama gani, yote unayapata kwenye mtandao. Kwa hiyo na mawakili pia mtakuwa mnaonyeshwa kila wakili ana kesi gani, yuko wapi, anafanya nini kwa wakati ule. Kwa hiyo itarahisisha sana ufuatiliaji wa kazi. Lakini pia mtandao huu utaweka sheria zote za nchi zitakuwemo ndani ya mtandao huu. Anayetaka kuona sheria fulani ya nchi anaingia kwenye mtandao, anaisoma au anaipakua, anakwenda kuifanyia matumizi anayotaka. Kwa hiyo ni mtandao ambao kwa kiasi kikubwa utaleta faida kubwa ndani ya sekta na ndani ya nchi kwa ujumla. Hongereni sana. Niseme pia kwamba, au nielekeze mwanasheria mkuu wa serikali, nirudie tu kwa wale ambao bado hawajajisajili, basi wahimize wajisajili, vinginevyo baada ya muda kupita hatutawatambua kama ni mawakili wa serikali. Itabidi aidha watafute sekta nje waingie, au sijui watapewa amnesty gani na mwanasheria mkuu ili waingie tena kama mawakili wa serikali. Lakini amri inapotoka, wanasheria wajisajili, muda umetolewa. Kama mtu hajajisajili awe na dharura ya maana sana, aidha alikuwa mgonjwa hospitalini hawezi, au aliko hakuna mtandao, taarifa haikumfikia, au vovote vile. Lakini kama ni nitasajili kesho na siku zinapita na hajafanya, basi mwanasheria mkuu simamia hilo. Lakini nimefurahishwa pia kusikia kwamba chama hiki sasa kilichoundwa kitafanya kazi kwa karibu na chama cha mawakili Tanganyika, Tanganyika Law Society. Kitafanya kazi kwa karibu nao. Lakini pia nimefurahishwa na kusikia uhusiano wa karibu wa kazi baina yenu na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hii ndiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na kwamba sheria nyingine sio za muungano, lakini bado tunapaswa kufanya kazi pamoja kwa sheria za muungano, lakini zisizo za muungano, kupeana maarifa, kubadilishana ujuzi na kubadilishana changamoto. Sisi tuna changamoto hii, nyinyi mlifanyaje mkavuka hapa? Inasaidia pia. Nimefurahishwa sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu na kazi hii njema unayoifanya na ushirikiano huu mkubwa ambao unautengeneza. Sasa nimesikiliza vizuri hotuba ya Mwanasheria Mkuu ambayo nilikuwa na hesabu peji kama 50 na hivi. Kwa hiyo nikawa nachukua yale ambayo mizigo anayonitwika, na niseme kwamba nimesikia kwamba mnajiandaa kuanza kusikiliza kero za wananchi. Na katika hili nitoe pongezi pia za kipekee kwa kusikiliza kero za wananchi. Kwani wananchi wetu wengi wengi wana shida nyingi za kisheria ambazo zinaweza kutatuliwa na mawakili wa serikali. Naelewa kuwa mawakili wa serikali hawawakilishi watu binafsi kwa mashauri ya madai tofauti na ilivyo kwa mashauri ya jinai yanayofunguliwa katika mahakama kuanzia ngazi ya mahakama za wilaya na kuendelea. Hata hivyo, mawakili wa serikali mnayo dhamana kubwa ya kuwasikiliza wananchi na kuwasaidia kutatua kero zao ambazo wakati mwingine hazina haja ya kufikishwa mahakamani, amesema mwanasheria mkuu hapa.
Kwa hiyo nafurahi sana kwamba sasa mnajipanga kwenda kufanya hilo, kwa sababu ndio kuna mgawanyo wa kesi hizi zina mawakili, hizi hazina. Lakini kwa mwananchi wa kawaida yeye hajui kesi gani nitasaidiwa na wakili, kesi gani siwezi kusaidiwa na wakili. Lakini upeo wa kisheria ile kujiamini kwenda kusema mahakamani kwa mwananchi wa kawaida inamuia vigumu. Na pengine mtu huyu hajawahi hata kukanyaga mlango wa mahakama. Kwa unapompeleka mahakamani anajawa na hofu, na kwa hiyo anashindwa kujieleza. Pengine upande wa pili una wakili, yeye hana, anashindwa kujieleza. Wakili wa upande wa pili anacheza na vifungu, anamtia hatiani, pengine hana hatia. Kwa hiyo nimefurahishwa sana kwamba mnakwenda sasa kuwasikiliza wananchi na kuwezesha kesi nyingine sio lazima ziingie mahakamani, lakini zinaweza zikaamuliwa nje ya mahakama.